Tunaanza maandiko yetu kwenye kitabu kile cha Mathayo. Bwana asifiwe. Mathayo Mtakatifu 7:7. Bwana asifiwe. Sasa 7:7 ina mambo matatu muhimu sana. Ombeni nanyi mtapewa. Moja, mbili, tafuteni nanyi mtaona. Mbili, tatu, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa wakati niliangalia mambo haya matatu, nikakuta kwamba watu wengi wamesimama katika namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni nanyi mtapewa. Na nikagundua hawa watu kwenye maisha yao wanakosa baraka za Mungu, kwa maana haya mambo matatu yana maana kubwa sana Yesu aliyosema. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo haya matatu yamebeba maana kubwa sana. Ombeni, tafuteni, bisheni. Kila kitu kina maana yake. Na wewe umesimama katika nafasi gani? Katika nafasi ya kuomba, ya kutafuta, ya kubisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona kwamba watu wengi wamesimama kwenye nafasi ya kuomba, lakini wameiacha nafasi muhimu kwenye maisha yao, nafasi ya kutafuta. Haleluya! Nafasi ya kutafuta ni kitu hadimu, hakipatikani mpaka ukitafute kwa bidii. Haleluya! Kila wakati unasikia mtu anapotafuta kitu, mara nyingi kile kitu cha kutafutwa kimebeba gharama. Tuko pamoja? Kimebeba gharama kitu chochote kinachotafutwa. Lakini kuomba, ndiposa unakuta kanisa la Kristo halina nguvu hata ya kupingana na shetani, maana wao wako kwa kuomba mahitaji, hawako kwa kumtafuta Mungu ambaye anaweza kukaa na wao. Mtu mmoja akasema katika misemo, kuna yule anaomba samaki anapewa samaki, lakini wakati alipewa siku ya kwanza na pili, yule aliyekuwa akiomba akasema, hapana, leo chukua ndoano nifuate. Akaenda kumfundisha kuvua samaki. Haleluya! Sasa mtu ambaye anaomba hana tofauti na yule anayekwenda kuomba, lakini aliyechukua ndoano akafundishwa, kesho akihitaji samaki anajua mahali inapatikana. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo katika swala la maombi. Maombi, watu wengi wanaomba, na kile ambacho Wakristo wamesimama nacho sana ni kuomba tu mahitaji. Baba, nipatie school fees. Baba, sasa tunaenda Januari. Baba, nipatie biashara kubwa. Baba, nipatie nyumba nzuri. Baba, nipatie. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ya watu ambao hawamjui Mungu. Tuko pamoja? Haya ni maombi hayapaswi kuombwa na wewe, yanapasa kuombwa na mtu wa mataifa. Na ndiposa unaona hata leo watu wako kanisani, neema ya Mungu imefurika, lakini wanaiacha neema ya Mungu, wanakwenda kwa manabii wa uongo nyumbani ili wakaombewe mambo yao yaende sawa, kupata vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Roho Mtakatifu akaniambia kuna tofauti ya kuomba na kutafuta. Haleluya. Kitu chochote kinachotafutwa ukikipata utakitunza, ukikipata, maana kinachotafutwa kina gharama kubwa Kuliko kilichoombwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi umeliomba jembe la mtu na mwenyewe anakuja kuliomba jembe lako na mwenyewe hata sijui kama watoto walileta shambani, jamani, leo ndo nakumbuka. Sasa hebu kimbia kimbia, njoo shambani uangalie. Anatafuta anasema sijaliona. Na jembe la watu liliomba.